Ndio mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kwa kawaida bana, sisi ni kujuza matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na tukio la mama la dada yetu, dada Latifa bana. Ni dada ambaye kwa kweli anasemekana kuwa yalimsibu makubwa sana alipoenda kwa mganga. Sasa anaenda kutueleza ilikuwa kuwaje. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Mimi mzima wa afya kabisa.
Lile tukio lako baba dada Latifa bana. Kuna watazamaji wanatamani sana kulisikiliza. Ilikuwa kuwaje na ni kwa nini ulienda kwa mganga?
Ukiniambia nimeenda kwa mganga kwa dini, hilo ni swali jipya hilo. Kwa mganga, kila anaenda kwa mganga anakuwa na matatizo yake. Mimi kama unavyonijua Latifa ni mtu wa majanga kila kukicha. Sasa nikasikia kuna mganga, na nilivyosikia kuna mganga sikutaka kuremba. Mimi huu mpaka kwa mganga huyo. Kwa kweli nilokutana naye huko kwa huyo mganga, huko kuhangaika jamani na waganga. Siwezi kusema. Yaani mazito.
Yapi hayo unaweza kuambia watazamaji?
Bwana, nilikuwa kwanza picha linaanza, nilikuwa na rafiki yangu huyo. Huyo rafiki yangu ndo alionielekeza huko kwa mtaalamu. Na sio kama kanielekeza, alikuwa ana mwanae anaumwa. Alivyokuwa anaumwa mwanae akaniambia nimeenda kwa mtaalamu mmoja ila huwa anasomea somea. Kwa hiyo anaposomea somea natakiwa watu kama watatu kwa ajili ya kuitikia dua ili mtoto aweze kurudi kwenye hali yake. Akaniambia basi sawa. Nikaondoka mimi na mdogo wangu na mdogo wangu mtoto wa mamangu mkubwa nikamchukua, na yeye alikuwa yeye na mume wake. Tukaenda. Kufika kule kwenye ile tukio, huwezi amini, kufika pale tukasomewa ile dua, tukaitikia kama tulivyokuwa tumeitwa, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani nikasemaje, kumbe hapa pana mganga. Afu huyu mganga mimi nilikuwa simfahamu, ila huyu mganga ana mambo yake, kumbe yuko hapa pani hapo kwenye hichi kijiji chetu, alafu mimi simfahamu. Ngoja mimi nitarudi mimi mwenyewe, yani kama mimi. Nilivyomuuliza yule rafiki yangu akamuuliza kwamba huyu anafaa, akaniambia mbona anafaa na anatibia tu vizuri. Sababu mimi mwenyewe ndo aliniambia hivyo. Ndio maana nikawaita nyie muitikie dua mwanangu ili arudi kwenye hali yake. Basi mimi sikufanya hiana. Nikaenda baadaye nikamchukua rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi mwingine. Tukaenda. Tulipofika pale tukaenda kwa nia kutuangalizia ramli. Kweli alivyotuangalizia ile ramli mambo mule mule. Yaani nilivyoambiwa ile ramli vitu vile vile, sio vitu vya kuongopa. Matatizo yangu niliokuwa nayo na ile ramli inasema ni vile vile. Basi nikasema lakini hela mimi sina. Yeye alikuwa akihitaji nimpe 50,000. Nikamwambia mimi 50,000 mimi sina. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unigie tu hata dawa za kufanya nyota yangu mimi iwake. Afu ikishawaka mimi na maana nikipata hela inakuwa zoezi rahisi sana mimi kukuletea nini? Hela anakuja kunitibia vizuri. Akaniambia oh, sijui hawejitahidi basi utafute hata 20,000. Mimi kwa kweli ile 20,000 nikaenda nikatafuta nikakosa. Nikakaa, ilipofika mida ya jioni akanipigia yule rafiki yangu ambaye tulimpeleka mwanae sasa kwa ajili ya dua. Bwana yule mganga mimi kanipigia simu. Kaniambia kama vipi wewe uende. Nikamwambia naendaje na mimi kaniambia hela na mimi hiyo hela sijaipata. Akaniambia akakwambia wewe uende mtajuana wenyewe Ukifika.
Ukifika.
Basi mimi nikaenda eneo la tukio. Nilipofika pale akaniambia wewe si ndio umekuja majina yangu tu yamenituma, mimi nimekuonea huruma kwamba wewe uje tu nikuanzie dawa alafu haya mambo mengine yatakuja baadaye. Nikasema kweli bora. Sasa nilivyoingia akaniambia ingia huko kwenye hicho chumba cha huko. Wakati naingia kwenye kile chumba nikaanza kusikia sauti kama majini anacheka.
Vicheko mbalimbali, yani vicheko vile sio vya kawaida, vicheko vya mtu kama yani kama majini. Sasa hivi vicheko vinatokea wapi? Nikaogopa na kupata hofu. Lakini baadaye nikaona sababu ndio ishaingia nifanyie. Vinacheka vicheko vile. Baadaye kaniambia sikiliza, yule sasa hicho kitu ndo kinaniambia. Vua nguo. Vua nguo zote.
Kwa nje ya chumba wakati umeingia.
Wakati nimeingia. Sasa nikakiuliza, nivue nguo zote nibaki uchi uchi uchi? Akaniambia bwana, vua nguo. Tushakwambia vua nguo zote. Nikamwambia kwa hiyo nibaki na ni mtupu? Unatakiwa uvue nguo zote. Basi mimi nikaa kama na sita. Nikaliuliza tena, nikapata ushujaa, nikasema ngoja nikiulize tena. Nikamwambia sasa nikivua nguo zote huyo si atanichungulia mtaalamu? Akaniambia wewe umekuja kwenye tiba au unaogopa? Kile kitu sasa kinaniuliza. Kaona vile ninachouliza najibiwa, nikaona hata ngoja nivue. Nikavua zile nguo. Lakini nilipovua zile nguo nikaona kubakia hivi hivi afu huyo ndo anaingia sasa anipe tiba. Hapa atakuja kuwa mambo mengine. Bora nichukue kitu nijifunge. Kulikuwa kuna kitambaa cheupe kiko pembeni. Nikachukua nikajifunga. Nilivyojifunga kile kitambaa, yule mtaalamu ndo akaingia. Akaniambia wewe.
Kwa hiyo ulikubaliana na masharti na ukavua kabisa.
Ehe, nikavua nguo zote. Lakini nikachukua kitambaa nikikuta mule ndani ya kilinge cheupe, nikawa nimekifunga. Yule
Lakini masharti si alisema uvue nguo zote.
sawa, lakini sasa mimi nimeona aibu kwa sababu yule alikuwa ananitibia ni mtu wa kiume, afu mimi mwanamke. Wewe unavyofikiria pale alikuwa anatokea ni mambo yapi? Si ni mambo mengine yangetokea. Lakini mimi nikaona yale mambo mengine yasitokee, isiwe shida. Nikawa nimefunga kile kitambaa cheupe. Baada ya kufunga kile kitambaa cheupe, yule mtaalamu akaingia. Akaniambia, wewe si umeambiwa uvue nguo zote? Nikamwambia hapana, nimeambiwa nivue nguo zote, kile wewe umesikiaje na hichi kitu kwa kinaongea huku ndani, wewe umekijuaje? Nikastuka kwa leo mtaalamu huyu anaweza kaa muongo huyu. Alikuwa na jambo lake. Haiwezekani mimi aje aniambie mimi nije nivue nguo. Hichi kitu afu kinavyoongea design ya speaker, yani kama kitu kimefungwa kama speaker kilikuwa kinaongelea ndani. Nikaona haya ni mauzauza. Basi pale akajifanya kama kanitibia tibia, kanipa nipa vidawa. Tukatoka huko eneo la huku sebleni. Basi pale ndo akawa ananipa nipa masharti yake hivyo.
Kwa hiyo alivyokuambia uvue na wewe ukavua, baadaye akaingia kukutibu. Wakati huo anakuambia wewe umeambiwa uvue nguo zote. Nashindwa hata niulize nini hapo, lakini wewe sasa, yani wewe ulimuona katika akiwa hali gani, labda kwa sababu si unajua tena alikuja kwa lengo la kukutibu kweli au alikuwa na sababu zake binafsi ambazo zilisababisha kwambia vua nguo zote?
Yule bwana alikuwa na sababu zake binafsi. Kwa jinsi tu nilivyomuona, kwa sababu mimi si unajua ni mwanamke, naelewa kabisa huyu akiwa na jambo lake namjua huyu, kama ana jambo hilo namfahamu. Ila yule kaka, yule kaka sio mganga. Yule kaka alikuwa na jambo lake. Ila mimi mwenyewe nikawahi kustuka. Nikawa nimemuelewa kabla yeye hajanielewa.
Na unasema kuna sauti ilikwambia vua. Hiyo sauti ulikuwa unaisikia nani? Ya mwanamke, ya mwanamume, au ushindwa kuitambua sauti ya binadamu, au ulijua kabisa hawa ni mizimu wanaongea?
Yaani mara ya kwanza kabisa wakati naanza kuisikia ile sauti ilinipa hadi hofu mimi mwenyewe. Nilikuwa nahisi ni mizimu. Lakini baadaye kila ninavyoendelea kuisikiliza na jinsi inavyonipa maelekezo, nikaona tayari huu ni mtego. Huu ni mchezo na ni mtego. Huyu pia sio mganga, ila huyu ni tapeli. Ana maana anatumiaga watu wengi kwa staili hii. Kwa hiyo mimi nikawa nimeligundua lile, nikajifanya kama vile bado sijaligundua lile swala. Nikaendelea bado kumsikiliza hivyo. Lakini mimi nililijua kabla yake yeye kwamba hii hata inaongea hapa inawezekana ikawa speaker. Ila sikujua kaifungia maeneo gani mule ndani.
Na wakati huo umeenda, mlikuwa na wenzio au ulijikuta ni wewe mwenyewe siku umeenda mwenyewe?
Yaani siku kusema kweli nienda peke yangu.
Baada ya kusikia leo tunakutibu, unaenda kutibiwa kwa ofa.
Nikawa nimeenda peke yangu.
Sasa hilo tukio wewe baadaye uliwaambia wenzio au na uliamua kukaa kimya, leo ndo mama kulitoa hadharani?
Kwa kweli yule alionipeleka nilimhadisia. Nilishindwa. Nikamwambia bwana, kwa sababu na yeye pia kuja kugundua kwamba na yeye pia katapeliwa. Kwa sababu hiyo siri yeye mwenyewe pia hakuniambia, ila kumbe alitapeliwa.
Hivyo hivyo.
Yeye hakuambiwa hivyo. Ila yeye aliambiwa kwamba lete sijui hela, alafu sijui tunaichoma, alafu utapata hela nyingi, ukirudi nyumbani utapata hela kibao, utakuta hela zimejaa kama zote. Kwa hiyo kufanya lile tukio na yeye alivyorudi ndio kuja na mimi kumhadisia, akaniambia yule ni tapeli. Alafu tulivyokuja kumgundua kesho yake ndo tulikuwa tunaenda kumgarambulia kweli kweli. Kufika pale yule kaka wezi amini tunafika kashahama.
Au alifahamu kuwa mnarudi ndio maana akaamua kuondoka.
Nahisi
Kwa hiyo baada ya kutapeliwa wote wawili, ninyi mlirudi kwenda kufanya nini? Kumpa taarifa kwamba umetukosea au mlienda kufanya fujo?
yaani tulitaka kwenda kufanya fujo, yaani kwa kifupi tuliamua kwa sababu aliotapeliwa kumbe sio mmoja. Ina maana walikuwa watu ni wengi na alishagundulika, wezi amini dakika ya mwisho tu ndo dawa zake zishaisha nguvu. Watu wote tukawa tumegundua kwamba tumetapeliwa. Kwa hiyo tukawa tumeenda kwa jazba, kwa hasira, kwa nia ya kwamba tuende tukamfanyie fujo. Tulipofika pale tunaambiwa huyu mtu kashahama.
Kwa hiyo kila mtu alienda na tatizo lake binafsi au wengi wengi mlitapeliwa kwa staili moja?
Kila mtu na tatizo lake binafsi na kila mtu alitapeliwa kwa mpango wake. Ila mimi alikuwa anataka kunitapeli kwa njia ya mapenzi, sababu kifedha nilikuwa sina hela kutibiwa.
Na unavyosema kwamba mlienda mkajikuta mko wengi, kwa mlianza kusimuliana matukio jinsi ilivyokuwa au ni kimya kimya?
Tulisimuliana bwana. Tulisimuliana tena ya kutosha. Yaani pale Kilingeni siku tulikutana pale watu kama 10. Kila mtu alikuwa na tukio lake.
Haukuogopa hata kuambia wenzio yaliyokusibu kwamba jamani, mimi niliambiwa nivue nguo nibaki uchi kabisa?
Mimi sikutaka, sijaogopa wala nini, kwa sababu kufanikiwa kufanya tukio lake. Angefanikiwa pia ningeongea, kwa sababu kwani ni vitu vya kuficha. Nikaona niongee kwamba mimi bwana, mimi na mimi niliambiwa hivi na hivi na hivi, kumbe ndivyo alivyo. Hata mimi aliniambia mtu mwingine anadakia. Hata mimi nilisikia hiyo sauti ya hicho kitu kilichokwambia na mimi kiliniambia hivyo hivyo. Nikamwambia basi huyu ni tapeli.
Kwa hiyo kwa mfano alivyokukuta muda ule, sio mfano na ni uhalisia, alivyokukuta ukiwa na umevaa, amekwambia vua nguo, ukavua nguo kweli, ukabaki uchi, ukajifunga ka kitambaa kale. Kuna tozo zote zipi ambazo alizichukua pale? Labda alikusogelea karibu akakugusa au hakufanya kitu chochote kabisa?
Kunisogelea alinisogelea. Wakati ananisogelea, alichofanikiwa yeye ni kuniambia, oh, shusha hiyo nguo mpaka hapa chini ya kitovu. Kuna dawa alikuwa anatakiwa anipake. Nikakubali. Kukubali sio kama nilikataa, nikakubali. Nikafunua, akanipaka hiyo dawa. Sasa wakati tena anataka kunipaka na nikamwambia, bwana, huko hiyo nyingine nitapaka mwenyewe. Ndio paka akaniambia, oh, lakini natakiwa nikupake mimi, sio na nini. Nikamwambia hapana, hiyo dawa nyingine nitapaka mwenyewe sehemu za siri.
Wapi huko?
Wakati ananiambia vile, mimi nilivyokataa, akasema basi sawa, nitakupa ukapake mwenyewe, ila nilikuwa natakiwa nikupake mimi, ila baada ya mimi kukataa, ila ningekubali pale na maana angekuwa anatokea mengine.
Na baada ya sasa wewe kumuona hayupo na mpaka leo umewahi kuonana naye kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua binadamu hukutana ila milima ndo haikutani.
Kwa kweli sijaonana naye mpaka leo. Yaani hilo tukio tangia lilivyotokea sijaonana naye tena, na wala sijui kafia wapi. Sababu mtu mwenyewe alikuwa anajifanya Mkongomani.
I say, poleni sana. Kumbe una majanga mengi sana yaliyokusibu kwa waganga.
Oh, madogo sasa na mengi, kile lenyewe cha mtoto.
Ili cha mtoto.
Yaani mengi zaidi hata ya hili.
Bana mtazamaji, huyu ni dada yetu, dada Latifa bana. Kumbe huku kwa waganga yeye na ndugu yake hawajaanza leo wala jana, wameanza kitambo sana, kitambo sana. Sisi tutaendelea kukusogezea bana baadhi ya matukio fulani ambayo yaliwahi kumtokea. Endelea kufuatilia chaneli yetu, endelea kwa pamoja nasi. Asante.